Ni katika jiji la Mwanza ambapo maonyesho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanafanyika. Katika viwanja vya Rock City Mall yenye kauli mbiu elimu ya fedha kwa maendeleo ya watu. Jina langu ni Consolata Msungu, nitakujuza yote yanayoendelea katika maonyesho haya. Ndalini Media, popote tunakufikia.
Benki Kuu ya Tanzania inashiriki katika maonyesho haya ya pili ya wiki ya huduma za kifedha ambayo inafanyika hapa katika viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza.
Zai Mtanzania, Tanzania wachanika. Mlete Zai Mtanzania, Mtanzania wachanika.
Maonyesho haya yalianzishwa rasmi mwaka 2021 yakiwa na lengo la kutoa elimu ya huduma za fedha kwa wananchi ili waweze kupata elimu hii, lakini pia kuweza kuanza kutumia basi huduma rasmi za fedha mara baada ya kupata elimu hii na kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Vyombo Band, tuletee Zai, Zai Mtanzania, Mtanzania wachanika. Chukua nafasi yako upate bombani, kwa sababu saa 9 kamili tutakuwa na lile darasa maalum la namna ya kuweza kupambana na umaskini na kuweza kujenga uchumi wako binafsi na uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.
Kwa mara ya kwanza ilipofanyika mwaka 2021, maonyesho haya yalifanyika jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na haya ya pili yamefanyika jijini Mwanza. Katika mwendelezo wa maonyesho haya yatafanyika basi sehemu mbalimbali. Benki Kuu ya Tanzania katika maonyesho haya imekuja na vitengo vyake mbalimbali ambavyo kwa pamoja vina lengo ama jukumu la kutimiza jukumu kuu na la msingi la Benki Kuu ya Tanzania ambalo ni kuandaa na kutekeleza sera ya fedha na uchumi kwa ajili ya kujenga uchumi imara wa nchi.
Mama mwenye ghorofa lake mjini.
Tumekuja na vitengo mbalimbali, tuna kitengo cha sera za fedha na uchumi, kuna kitengo cha masoko ya fedha, tuna kitengo cha mifumo ya malipo ya taifa, lakini pia tuna kitengo cha usimamizi wa sekta ya fedha, tuna bodi ya bima ya amana, tuna chuo cha Benki Kuu ya Tanzania, lakini tuna dawati la malalamiko ya wateja wa huduma za kibenki ambao basi inafikika na kwa sasa lipo jijini Dar es Salaam, lakini kwa sasa katika maonyesho haya yuko muhusika kutoka katika kitengo hicho. Tuna wahusika kutoka chuo cha Benki Kuu, lakini pia tuna wahusika kutoka kitengo cha huduma za kibenki. Katika vitengo vyetu hivi vyote, mwananchi akija kufika katika banda letu ataweza kujifunza majukumu mbalimbali ya kila kitengo ndani ya Benki Kuu ya Tanzania, na kukaribisha tukajifunze kuhusiana na hati fungani ama dhamana za serikali, ambapo tutakuwa na afisa kutoka katika kitengo hicho Ephraim Madembwe.
Kwa majina ninaitwa Ephraim Madembwe, ninatoka Kurugenzi ya Masoko ya Fedha. Tuko Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kwenye viwanja vya Rock City kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya fedha kwa wananchi wa kanda ya Ziwa na hususani wanaopatikana maeneo ya jirani kwa maana ya mkoa wa Mwanza. Kauli mbiu ya wiki hii inasema elimu ya fedha kwa maendeleo ya watu. Sote tunafahamu kwamba kanda ya Ziwa shughuli kubwa ya kiuchumi kwa wananchi ni uvuvi, ufugaji, kuna wachimbaji wa madini, lakini pia kuna wakulima. Kwa hiyo Kurugenzi ya Masoko ya Fedha tumekuja na kuambia wananchi kwamba wanayo fursa ya kuja kuwekeza kwenye dhamana za serikali, na kwa sababu kubwa kwamba ukiwekeza kwenye dhamana za serikali ni eneo ambalo ni salama, lakini pia kikubwa zaidi tunachotaka kuwaambia wananchi wa kanda ya Ziwa kwamba ukiwekeza kwenye dhamana za serikali maana yake una uwezo wa kuitumia kama dhamana ya kupatia mkopo, na imekuwa ni kilio cha wafanyabiashara wengi, watu waliopo kwenye sekta ya madini, waliopo kwenye uvuvi na kwenye kilimo, kwamba namna ya kuongeza mtaji kwenye shughuli zao hizo za kiuchumi za kila siku. Kwa hiyo sisi Benki Kuu na Kurugenzi ya Masoko ya Fedha tunawakaribisha wananchi wa kanda ya Ziwa basi waje wawekeze kwenye dhamana za serikali ili waweze kuitumia kama dhamana ya kupatia mkopo kwenye taasisi zetu za kifedha. Imekuwa pia wananchi wengi wamekuwa wanaona ugumu pengine kukaribia kuja Benki Kuu kupata hii elimu, lakini niwahakikishie kwamba tawi letu la Benki Kuu lililopo hapa Mwanza, pale eneo la Makongoro, wanaitoa hii elimu ya uwekezaji wa kwenye dhamana za serikali kila siku ya Ijumaa saa 5 wanakuwa na darasa ambalo linaendeshwa pale. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wananchi wanaoishi kanda ya Ziwa kukaribia pale Benki Kuu Katika siku ya Ijumaa na kujipatia hiyo elimu, sababu wengine wanaweza kafikiri kwamba je, ni lazima au tukimaliza hii wiki ya maonyesho ya huduma za fedha basi tunakuwa tupatikani? Hapana, tunapatikana kwenye matawi yetu kwa huku Mwanza kama nilivyosema pale Makongoro, mkifika mnaweza mkaendelea kupata hii elimu, lakini na kwenye matawi yetu mengine Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na kule ofisi ya makao makuu ndogo Zanzibar na Dodoma makao makuu. Kote huko unaweza ukafika na ukaendelea kupata elimu hii ya uwekezaji wa kwenye dhamana za serikali.
Lakini pia tutakuwa na maafisa waandamizi kutoka kitengo cha usimamizi wa sekta ya fedha, Bwana Gideon Rwegoshora pamoja na Deogratias Mnyamani. Karibu.
Jina langu naitwa Gideon Rwegoshora, ni ofisa mwandamizi kutoka Benki Kuu ya Tanzania katika kurugenzi inayoitwa Kurugenzi ya Usimamizi wa Sekta ya Fedha. Kurugenzi ya Usimamizi wa Sekta ya Fedha ni kitengo ndani ya Benki Kuu ambacho kinasimamia benki na taasisi za fedha hapa nchini kwa mujibu wa sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 na sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006. Kurugenzi yetu ndiyo kitengo ambacho kimepewa jukumu la kutoa leseni kwa hizi taasisi zinazotoa huduma za fedha, kutoa kanuni na miongozo mbalimbali ambayo inaongoza utendaji kazi wa benki na taasisi za fedha. Kwa hiyo kwa sababu hii ni wiki ya huduma za fedha, na sisi pia tumeona ni vyema tukawepo hapa kuweza kutoa elimu kwa wananchi, hususani kuwaelimisha kuhusiana na taasisi ambazo tunazo zinazotoa huduma na bidhaa za kifedha, lakini pia na namna ya upatikanaji wa hizo huduma kutoka kwenye hizo taasisi. Kama nilivyosema, tunasimamia mabenki. Tunazo benki mbalimbali ambazo zinafanya kazi hapa nchini. Tunazo benki ndogo kabisa zinaitwa benki za kijamii ambazo zinafanya kazi ndani ya mkoa husika, haziruhusiwi kufungua tawi nje ya mkoa, zinafanya kazi ndani ya mkoa mmoja. Na zinaitwa benki za kijamii kwa sababu kwa asilimia kubwa zinamilikiwa na jamii ya pale. Lakini pamoja na hizo benki za kijamii tunazo benki nyingine ambazo zinatoa huduma ndogo ndogo za fedha, zinaitwa microfinance banks. Hizi benki na zenyewe zipo kwa mujibu wa sheria, zinatoa ufadhili kwa vikundi, zinatoa ufadhili kwa wajasiriamali, na huduma zake hususan mikopo haihitaji vile vigezo vikubwa ambavyo pengine benki kubwa zinataka. Kwa hiyo hizo benki pia zinaratibiwa na kusimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania, na ili uweze kufungua benki ya namna hiyo unahitaji mtaji usiopungua bilioni 5. Lakini tunazo benki za biashara ambazo wengi wetu ndo tunazijua, commercial banks. Kwa sasa hivi tunazo benki takriban 45. Hizi ni benki ambazo zinatoa huduma kote nchini kupitia matawi yake na kupitia njia mbalimbali za kielektroniki pia. Ili ufungue commercial bank au ili uweze kuruhusiwa kuanzisha commercial bank unahitaji uwe na mtaji wa bilioni 15. Lakini pia tunazo taasisi za maendeleo, kwa sasa hivi ziko mbili, yani TIB Development na TADB, yani benki ya kilimo. Kwa hiyo benki zote hizo zinatoa huduma mbalimbali za kifedha ikiwepo mikopo, zinatoa pia huduma ya usafirishaji wa fedha, zinatoa mwanya kwa watu kufungua akaunti na kuweza kuweka akiba kidogo kidogo. Tumekuwa tukiendesha somo la akiba tukiwaelimisha wananchi namna ya kuweka akiba zao na faida ya akiba na ni wapi waweke akiba zao. Kwa hiyo benki ni mahala salama, unaweza ukafungua akaunti yako kwenye benki yoyote kati ya hizo ambazo nimezitaja ukaweka akiba yako. Benki hizo zote ni salama na zinasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Lakini pamoja na benki tunazo pia taasisi nyingine ambazo zinatoa huduma za kifedha, hususan mikopo na huduma nyingine. Tunayo maduka ya kubadilisha fedha za kigeni. Hayo maduka pia yanaratibiwa na kusimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Lakini pia tunayo makampuni ya karadha. Hizi ni taasisi ambazo zinatoa mikopo ya vifaa, kwamba pengine wewe unahitaji kufanya shughuli ya uzalishaji ambayo inakuhitaji uwe na kifaa na hauna pesa ya kununua kile kifaa kwa wakati huo.
Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaongea na zile taasisi, kwa sasa hivi ziko tano. Unaweza ukaenda ukaongea na zile taasisi, wanakununulia kile kifaa, unaanza kukitumia na unaanza kurejesha kidogo kidogo mpaka utakapomaliza kile kifaa kinakuwa cha kwako jumla. Lakini pamoja na hizo, tunazo kampuni ambazo zinatoa taarifa za wakopaji. Benki Kuu ya Tanzania ilianzisha mfumo wa ubadilishanaji wa taarifa za wakopaji, yani Credit Reference System, ambapo taasisi zote hizi ambazo zinatoa huduma za fedha zinabadilisha taarifa za wakopaji wake. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wakopaji wenye weledi, wakopaji ambao wanakopa na kurudisha, wakopaji wasiokimbia majukumu yao au wajibu wao. Kwa hiyo unapokopa kutoka benki au kutoka taasisi yoyote kati ya hizo nilizozitaja, taarifa zako zinawasilishwa Benki Kuu ya Tanzania kwenye kanzi data yetu ya mfumo wa ubadilishanaji wa taarifa za wakopaji. Kwa hiyo ukichelewesha marejesho au ukiwa na malimbikizo ukashindwa kurejesha, taarifa zako zinakuwepo. Hiyo itakupa ugumu utakapoenda kuchukua mkopo kwenye taasisi nyingine, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu hatutakiwi kumpa mkopo mtu ambaye ni mkopaji mbaya, mtu ambaye hana uwezo wa kurudisha. Nadhani katika somo letu la mikopo tumeelezea kwa kirefu kwamba unapochukua mkopo lazima kwanza uwe na malengo ya ule mkopo, ujue namna ya kutumia ule mkopo ili mwisho wa siku uweze kurudisha ule mkopo na wengine waweze kufaidi. Kwa pamoja na hayo yote, pamoja na taasisi zote ambazo nimezitaja, mwaka 2018 serikali imetunga sheria ya huduma ndogondogo za fedha, yani Microfinance Act, ambayo pia imeilazimu Benki Kuu ianze kusimamia hata taasisi nyingine ambazo sio benki lakini zinatoa huduma ndogondogo za fedha. Hizo taasisi ni kama hizi taasisi ndogondogo za kukopesha, yani microfinance companies, lakini pia SACCOS au vikundi hivi vya kijamii ambavyo vinakuwa vinatoa mikopo kwa wanachama wake. Nitamkaribisha mwenzangu aweze kuongelea kidogo kuhusiana na taasisi hizo na namna ya kupata leseni au kibali kutoka Benki Kuu kama unataka kufungua taasisi ya namna ile. Karibu Bwana Deogratias Mnyamani.
Kwa mujibu wa sheria kama alivyo introduce mwenzangu Gideon, serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano ipitisha sheria ambayo inatutaka Benki Kuu kuchukua jukumu la kusimamia sekta hii mpya ya huduma ndogo ya fedha ambayo kabla haikuwa inasimamiwa na Benki Kuu. Lakini katika sheria hii imedadavua makundi manne ya huduma ndogo za fedha, tukianza na daraja la kwanza ambao ni benki za huduma ndogo za fedha tunaziita microfinance banks, na kuna daraja la pili ambao ni makampuni au watu binafsi ambao wanafanya shughuli za kukopesha tunawaita microfinance service provider wa daraja la pili, na daraja la tatu ni vyama hivi tunavyoviita vya ushirika vya kuweka akiba na mikopo au SACCOS, na daraja la nne ni vikundi vya kijamii vya huduma ndogo ya fedha ambayo ni vikoba na aina ya vikundi vingine, lakini maarufu zaidi ni vikoba. Kwa tangu sheria hii imeanza kutekelezwa mwaka 2018 na Benki Kuu kukasimiwa jukumu hili, ilikuja na kanuni katika madaraja yote haya walau matatu ya mwisho, kwa sababu daraja la kwanza linasimamiwa na ile sheria ya benki na taasisi za fedha. Iliunda kanuni kwa daraja la pili, daraja la tatu na la nne, na kanuni hizi zinatumika sasa katika kuongoza hizi huduma na biashara ya huduma ndogo za fedha. Lakini kumekuwa na mafanikio makubwa pia katika tangu kuanzishwa kwa sheria hii na utekelezaji wake umekuwa na mafanikio makubwa. Moja ambayo ya mafanikio ambayo tunaweza kuyasema leo ni kurasimishwa kwa biashara hii kwa kiwango cha juu sana. Mpaka tunavyoongea sasa, watoa huduma wa daraja la pili ambao ni hawa wakopeshaji, aidha wakopeshaji binafsi au wa makampuni ya ukopeshaji, mpaka sasa zaidi ya 1000 wamekwisha patiwa leseni na Benki Kuu, na wapo Watanzania wengi ambao wanajitokeza hata hapa katika maonyesho haya wakionyesha nia ya kutaka kuingia katika uwekezaji katika sekta hii. Kwa hiyo tunategemea kwamba ni sekta itakayokuwa kwa haraka na mafanikio makubwa. Kwa upande wa SACCOS, mpaka tunavyoongea sasa SACCOS zaidi ya 800 zimeshapewa leseni pia. Lakini kwa upande wa SACCOS tumekasimisha majukumu ya na madaraka ya uendeshaji Kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, yani Tanzania Cooperative Development Commission TCDC, ambao wao wanatusaidia kwa malengo fulani kwa kusimamia kwa upande wa SACCOS. Na mpaka sasa wameshatoa leseni zaidi ya 800. Kwa upande wa vikundi vya huduma ndogo, vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, mpaka sasa vikundi zaidi ya 32,000 vimekushapatiwa usajili. Kwa hiyo tunaona hayo ni mafanikio makubwa sana, na rai yetu kwa Watanzania ni kwamba tunapoingia kupata huduma katika taasisi hizi tujiridhishe kwanza kwamba taasisi hizi zimepewa leseni na Benki Kuu na zinasimamiwa na Benki Kuu, kwa sababu hiyo itawaweka salama katika upataji wa huduma hii na itawaweka salama pia hata wakati ambapo watapata matatizo au watapokuwa na malalamiko, watakuwa na uwanja wa namna ya kulalamika na kusaidiwa kwa kutumia kanuni na sheria zilizopo. Kwa hiyo tunatoa rai yetu kwa Watanzania wafanye kwa jinsi wanavyo kwa bidii kupata huduma kwenye taasisi hizi, na wale ambao wako kwenye vikundi vya kijamii vikoba na vikundi kadhaa ambavyo vinahusisha upokeaji wa michango na kupeana mikopo kati yao, tunatoa rai kwa namna pekee watafute usajili kupitia kwenye mamlaka zao za tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo hayo ndio yaliyo mafanikio makubwa ambayo yamefanyika mpaka sasa kupitia utekelezaji wa sera hii. Lakini pia pale Benki Kuu tunalo pia dawati la kusikiliza malalamiko. Tunatambua kwamba malalamiko mengi, asilimia zaidi ya 70 au 80 ya malalamiko yanatokea katika watoaji na wapokeaji wa huduma hii ya huduma ndogo za fedha. Na kwa muktadha huo, Benki Kuu pia mwaka 2019 ilikuja na kanuni za kumlinda mlaji, na kanuni hizi pamoja na mambo mengine zimeweka wazi na bayana zaidi kwamba kutakuwa na dawati la pekee kwa ajili ya kusikiza malalamiko ya wananchi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wanapopata malalamiko katika taasisi za fedha wasiishie kulalamika na kukata tamaa, wajue kwamba kuna sehemu ambayo wanaweza kwenda. Lakini utaratibu wa kupeleka malalamiko uko wazi kupitia kanuni hii ambazo zimepitishwa mwaka 2019 unasema mtoa malalamiko anahitaji kwanza kupeleka malalamiko yake kwenye taasisi ambayo imempa huduma, na ikiwa taasisi hii imeshindwa kumpatia majibu juu ya malalamiko yake au imekataa au inamfanyia ucheleweshaji usio wa lazima, sasa kuna nafasi ya kuja Benki Kuu kuwasilisha malalamiko yao, na wanaweza kuwasilisha malalamiko yao kwa namna mbalimbali, kwa njia ya barua pepe au kupeleka barua zao kwenye matawi yetu ambayo yako sehemu kadhaa hapa nchini. Kwa hiyo mfumo uko wazi na Benki Kuu itashughulikia kuhakikisha kwamba huyu mtumiaji wa huduma ndogo za fedha anapatiwa kila anachostahili na yule mtoa huduma anatimiza masharti yake kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa hiyo tunaona haya yote yana lengo la kumlinda mlaji kwa namna pekee. Lakini hapa Mwanza tumeona tumepata wageni wengi ambao wanaonyesha nia ya kuingia katika uwekezaji wa haya makampuni ya kukopesha, jambo ambalo kwetu ni dalili nzuri kwamba sekta hii inaendelea kukua. Wamekuja hapa, tumewasaidia kuwapatia masharti ya namna ya kuanzisha biashara hizi, kuanzisha makampuni au kuanzisha. Tumewaambia kiwango cha mtaji kinachohitajika ambacho ni shilingi milioni 20 za Tanzania. Tumewaambia kwamba wanahitaji kuwa na sera ya uwekezaji, wanahitaji kwamba hizo biashara zao ziwe zimesajiliwa kwanza na mamlaka stahiki, kwa mfano BRELA, na vipengele vingine ambavyo wamekuja hapa tukiwa tunawapatia ili wale wenye nia waweze kwenda kutimiza nia yao na waweze pia kupeleka elimu kwa wengine. Tukiwa hapa katika maonyesho haya pia tumekuwa tukitoa elimu juu ya namna ya kuweka akiba na namna ya kusimamia mikopo. Hizo ni elimu ambazo pia Benki Kuu imekuwa ikizitoa na tumeona mwitikio mzuri wa watu, wanaonekana kuelewa, wanaonekana kufunguliwa macho, na tunategemea kwamba watakuwa mabalozi wetu wakubwa huko wanakokwenda, kwa sababu kila mara tunakuwa na wanafunzi wasiopungua 300 au 400. Tunategemea kwamba baada ya muda fulani elimu hii itakuwa imetambaa hapa Mwanza na ukanda huu wa Ziwa kwa namna iliyo bora.
Na mtazamaji, huyo ni Deogratias Mnyamani, afisa mwandamizi kutoka idara iliyopo chini ya kurugenzi ya usimamizi wa sekta ya fedha ndani ya Benki Kuu ya Tanzania, ambapo umejifunza majukumu mbalimbali kutoka kwake, lakini taratibu za kufuata kwa wale ambao wanataka kuanzisha kutoa huduma hizi ndogo za kifedha, na umepata kujua zaidi kuhusiana na majukumu mbalimbali ya Benki Kuu ya Tanzania kutoka kwa Ephraim Madembwa, afisa kutoka kitengo cha masoko ya fedha, lakini pia kutoka kwa Gideon Rwegoshora ambaye ni afisa mwandamizi kutoka kurugenzi ya usimamizi wa sekta ya fedha. Nikukaribisha utembelee banda letu katika maonyesho haya ya wiki ya huduma za kifedha ambayo yanafanyika katika viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza. Lakini pia mara baada ya maonyesho haya bado tunaendelea kutoa huduma zetu katika ofisi zetu za Dar es Salaam ambayo ni makao makuu ndogo, makao makuu Dodoma, na tuna matawi yetu ambayo yako mkoani Mtwara, mkoani Arusha, Mbeya pamoja na hapa jijini Mwanza, lakini pia makao makuu ndogo ambayo ipo Zanzibar. Karibuni sana.